ACT Wazalendo, sisi ni vijana wa Ngome Pemba. Tumechukua fomu hii kwa ajili ya ndugu Abedi kugombea nafasi ya ukatibu taifa, na fomu tayari tumeshailipia. Tunaomba ndugu yetu Abedi ugombee nafasi hii ya ukatibu, na pia tunakutakia mafanikio mema insha Allah.
Ndugu waandishi, leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020 nimefika kisiwani Pemba kusikiliza wito wa vijana wangu wa Ngome ya Vijana Pemba, na nilipofika hapa wenyewe wameniambia wana surprise. Wamemwita afisa uchaguzi wa mkoa wa Kusini Pemba na wamenikabidhi fomu ya kugombea nafasi ya ukatibu. Wamenitaka nigombee nafasi ya ukatibu na fomu hii tayari wameshailipia. Haya ni mapenzi yaliyoje sana kwa kiongozi wao, na hakuna muda mzuri wa kujipendekeza, hasa pale unapopendekezwa. Yaani hakuna muda mzuri wa kujipendekeza isipokuwa pale ambapo mtu umependwa. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana wa Pemba. Vijana wa Pemba wametembea katika maono yangu. Mimi nilikuwa na mpango huu wa kuchukua fomu, lakini nilitamani kwamba siku ya mwisho dirisha kufungwa ndio nichukue fomu hii ya ukatibu, lakini wao wametangulia zaidi na wameliona zaidi hili. Kwa hiyo mimi niseme tu vijana wa Pemba na vijana wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, nitagombea nafasi ya ukatibu mtendaji wa Ngome ya Vijana Taifa na sitowaangusha. Vijana wamenipima, wamehisi na wameamini kwamba mimi naweza kugombea nafasi hii na kuitendea haki nafasi hii, na mimi nawaahidi hivyo ambavyo wanaamini wao, mimi ni mara zaidi. Nimechukua fomu, nitaijaza, nitaisubmit sehemu husika na nitagombea nafasi hii. Indhari yangu, uchaguzi huu ni uchaguzi wa chama ndani ya chama. Uchaguzi huu hauhitaji majungu, hauhitaji fitna, hauhitaji makundi. Atakayeshinda katika nafasi yoyote, huyo ndio ni kiongozi wetu wote, tumsapoti. Uchaguzi huu unafanyika kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikatiba ya chama chetu, kwamba ikifika muda lazima uchaguzi ufanyike, viongozi watafutwe, wapatikane kwa ajili ya kukava nafasi kuendeleza tamu yao. Kwa hiyo niseme tu kwa vijana wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kama nakuwa katibu, si katibu wa Pemba au Unguja tu, nakuwa katibu wa Tanzania nzima. Nitatendea haki nafasi hii kadri nitakavyojaliwa na Mungu, na litakapofunguliwa dirisha la kampeni nitaongea mengi zaidi ambayo yamesababisha vijana hawa leo kunipatia fomu hii, kuniamini. Asante sana.